J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
MZEE wa UTOPOLO kuelekea dabi ya Kariakoo ambapo Yanga ni mwenyeji wa mchezo huu wa siku ya leo. Naitwa Christopher Beda Mwana Janduro, nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Mlibwanchi popote pale mlipo. Na hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. MZEE UTOPOLO, uko sawa?
Mimi niko sawa kaka. Yaani
Leo uko tofauti na fimbo, mara bastora, mara vikombe.
bwana, unajua unavyokutana na mitoto mitukutu kama hii, sasa unakwenda ile kizamani zamani au shuleni. Unajua shuleni ukikutana na mitoto mitukutu kama hii, mitoto ya Mudi, unakwambia leo mtoto wote utasoma hata kwa bakola. Sasa leo kuelekea mchezo huu wa leo, mtoto wa Mudi atakwenda kucheza hata kwa bakola. Na ndio maana hii mitoto kwa sababu imekuwa mitukutu, ndio maana wao nimetembea na fimbo.
Umepewa yai huko.
Hey, yai. Hey, unajua si wana sasa hili nitalila baadaye kwa sababu hili lina sasa mimi nikila hili linanipalia. Kwa hiyo nitashindwa kuongea J&R Mtita TV. Sasa bwana. Okay. Unaona bwana, hili unaona naliweka hapa. Sasa unaona hii fimbo hii. Hii fimbo hii kwamba watoto wa Mudi hawa watii sheria na vigezo kwamba tarehe 25 imepangwa, wasipocheza tu watacheza hata kwa fimbo. Kwa sababu hawa matoto wamekuwa matukutu. Unajua kuna msemo mmoja nakwambia, mtoto mleavyo na ndivyo akuavyo. Na huruma sio malezi. Sasa mtoto huyu kashalelewa sana. Sasa leo tuseme full stop, mtoto huyu twende tukamchezeshe hata kwa bakora. Kwa mchezo huu, maana ligi imeshaisha ujue, ni bado tu kupatikana nani bingwa wa nchi. Sasa kombe bodi ya ligi wametangaza jana rasmi kwamba litakuwepo uwanjani. Kwa saa 11 mpaka saa 1. Bwana, kidume mimi nitakuwa nanyanyua kombe la Golden Leaf. Kopa zangu zitakuwa juu vibaya sana. Kwa hiyo niwaambie mashabiki ambao bado wako majumbani waje Benjamin Mkapa kwa wingi, kwamba ndio ipo uwanjani na kwenda kutangaza ubingwa, tunashangilia, tunafanya parade leo na kesho, Jumapili tunaenda Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie mashabiki waje Benjamin Mkapa, hii hatuboi hatupoi. Mtoto yule katamba sana na naomba pande zile katamba, pande zetu hatambi. Sio unaelewana? Mtoto yule katamba pande zile, sasa pande zetu hatambi. Kwa nini inanipa jeuri? Kwa nini naenda kutangaza ubingwa? Kwanza na kikosi kilichokuwa bora. Katika mechi ambazo ukiziangaliaga mechi zangu mimi, baada ya dakika 90 kuisha, hujawahi huwezi kuona refa anaondolewa kwa masteward. Lakini kwenye mechi za watoto waamuzi wengi wanakuwa wanaondolewa na masteward. Wanakwenda kuchezesha mpira mpaka dakika 140. Kwa hiyo watoto hawa wanaonekana sina sajili ya wachezaji wala kwa sajili marefa. Sasa leo hakuna cha refa wa Kibongo, sisi katoka Tanga, sisi katoka Dodoma, sisi katoka Mtwara. Wote wametoka, wamepanda ndege, wametoka Misri, wengine wametoka Egypt. Hawa ni watu wa mabomu, watu wa kujilipua. Sasa tarehe 8 kama waamuzi walingekuwa kama walokunja ngita siku ya leo, tarehe 8 mechi ilikuwa inakwenda kuisha. Kwamba tulikuwa tunachukua pointi 3, kwamba unachukua na kombe. Yaani leo ilikuwa kuja kukabidhiwa kombe tu. Lakini madam alimbeba, sasa leo tunasema bebeki mtu. Mtoto huyu sasa tunasema mtoto mleavu ndio alewapo. Sasa leo tunasema lete Mpanzu, lete Debora, kitakwenda kuumana humo ndani. Pointi 3 muhimu, mechi 2 goli 10 yaogopi. Kwanza nimedunda watu ambao kwenye msimamo wa ligi wanapiga chafya. Mwangalie Dodoma Jiji kwenye msimamo wa ligi anapiga chafya. Mwangalie yule nani yule Tanzania Prisons kwenye msimamo wa ligi anapiga chafya. Twende kwenye mechi zake mbili za mwisho. Ken Godi washajifia, hawapigi hata chafya. Kagera hapigi hata chafya, kafa. Sasa kapiga bomu mochwari. Sasa leo anakwenda kukutana na watu ambao wanatandaza pira uinome pira uyangasule. Yaani leo zile tano zile nizo mnyodo Dodoma Jiji na kwenda kumdondoshea na yeye. Kwa sababu mtoto wa Mudi huyu huaga anajizima data. Nikiwadunda wenzie tano utasikia amezaminiwa na GSM. Haya leo aje yeye ambaye hajazaminiwa na GSM. Leo nakwenda kumdondoshea Kosovo la kufa mtu. Na mimi leo nilikuwa na huruma. Nilikuwa nakwenda kutoa sare tu natangaza ubingwa. Lakini kwa sababu ana kamdomo, acha nikamkande. Kwa sababu ana kamdomo, acha nikamkande. Kwanza hata leo mechi hii ya leo tulimwambia usipokuja utakuwa umetuogopa na ukija utakuwa una msimamo. Na wasema ana msimamo mpaka sasa hivi ana msimamo. Juzi wakati tunaishwa Dodoma kule na mama kule waliposti kibarua chao cha posa, taarifa kwa umma kwamba ikibadilika tarehe nyingine kutoka tarehe 15 hawachezi. Mwisho wa siku sasa mpaka jana wamegomea pesa. Jana jioni wamegomea mazoezi. Alafu wameposti kibarua vipicha vimelala vinasema muda wa kulala vichezaji vyao. Sasa hii ni vitoto. Sasa nashangaa Hivi punde wameposti barua wanasema anakuja, nasema naam, njooni.
Mind game.
Wanasema anakuja. Sasa na mimi nimefurahi kweli kweli.
Mind game.
Waje tumalizane. Maana wao walisema tunamuogopa Mpanzu. Lete Mpanzu, lete Debola. We Mpanzu kwa lipi? Mpanzu mwenyewe kaamsha popo kula anadai hela. We mchezaji kaja kwa njia ya vikoba. Alafu nategemea apate ushindi. Yupo kwa mkopo. Mchezaji unamleta kwa njia ya vikoba miezi 4, miezi 6 ameongeza 4. Kaja kwa njia ya vikoba miezi 4. Ah, lete Mpanzu. Kaka, mtoto wa Mudi achomoki hiyo mechi. Unaona mavazi yangu mimi? Unaona? Haya mavazi mimi yangu mimi kia Saula sababu ondoke nayo. Milioni 12 ukosi. Sasa mtoto wa Mudi akinifunga aondoke na kombe hapa. Naomba nikamata wasaule nguo zangu zote asepe nazo hizi. Natembea kama nilivyozaliwa mpaka Majowe. Mtoto wa Mudi atoki. Kaka, mtoto wa Mudi mkiona yupo na kombe lolote msimu huu, toeni taarifa kituo cha polisi. Hana kombe. Makombe yake labda haya hapa. Unaona makombe yake? Haya ndio makombe yake. 2024 25. Haya ndio makombe yake. Ngoja niwaangalie wako wapi, maana nilisikia Bunju ametoka. Ngoja niwaangalie kwanza. Wale hata yale. Wanakuja. Namuona Debola, namuona Mpanzu, namuona yule Kibu Dennis, wote wanakuja. Kwa hiyo wanakuja. Kwa hiyo nasema naam. Kwa watoto wa Mudi hawa, watoto wa Mudi hawa. Pira unakwenda kumdondosha leo ni hatari. Kwa hiyo acha kwanza tukamalize ubishi uliokuwa unaendelea. Maana tulikuwa tunaonekana vituko. Bodi ya ligi maana imeshaleta wachezaji. Hawa kamati ya roho mbaya. Mtoto wa Mudi hata singetokea. Waamuzi wangeingia kati pale. Leo maamuzi alikuwa ni machache sana leo. Mtoto wa Mudi leo asingetokea. Leo ile kamati ambayo ilikuwa inaingia uwanjani tu pale katikati ya uwanja ingepuliza kipenga. Watu ungechukua pointi 3, tungechukua kombe la Golden League, tungesepa. Lakini kwa sababu kashakuja, lete Debola, lete Mpanzu, naona la kweli kweli. Na nyinyi akina J&R Mtita TV, leo nakwenda kubidua benchi zima la watoto wa Mudi. Kesho asubuhi ama leo usiku, yule kocha wao anaitwa nani? Kocha wao yule anaitwa nani yule? Fadlu. Kesho mtamkuta yuko Mbezi kule na Kimbinyiko anaondoka kwao. Mimi nimekwambia sisi ni wakali wa kufukuzisha makocha. Leo 5 kaka, mimi na kikosi bora na uongozi bora. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi? Mechi 2 goli 5, yeye ogopi. Njoo mkabe Kakalombo, Pacome kaiva, Mzize kaiva.
Mechi 2 goli 10.
Mechi 2 goli 10 na nimepiga watu wanaopiga chafya kwenye msimamo wa ligi. Yeye kapiga bomu moto watu waliojifia wale. Mwambieni aje Debola, mlete Mpanzu, lete Debola na mgonga leo. Leo mna goli 1 5. Yaani kono la nyani linatoka tusimike mnala. Na hizi kwenye mechi. Na akikaa vibaya naweza nikampiga Jumatatu mpaka Jumapili. Yaani 7.
Acha masala.
Mna timu mle. Wala wanabeboga na marefari. Marefari wa mchongo leo hawamo. Leo marefari waliokuwepo leo wanaosimamia sheria 17 tena wameongeza 50 kabisa. Mtoto wa Mudi anakwenda kuchomoka wapi? Lazima afe. Anatokaje kwa pira lile bovu? Wanategemea marefa. Sio tunasema wachezaji, yeye anasajili marefa. Leta sasa marefari wa kibongo bongo hakuna. Hakuna tatu mwalogo, hakuna nyani. Leta marefari kutoka huko Egypt wazao kujilipua. Mtoto wa Mudi hatoki kaka. Niwaambie wana Yanga, huu ni muda wa kufly. Tunakwenda kunyanyua ndoo ile ligi kuu. Makombe yangu hao watu wanasema, makombe mbona kama yako manne. Unaona ngao jamii alikosa. Kombe la shirikisho limekosa. Ligi kuu kakosa. FA kakosa. Sasa yote nakwenda kumfuta mimi. Mimi sina roho nzuri mimi. Mimi nikifa siozi. Kwa mwambieni mtoto wa Mudi. Kombe la Golden Nifa baby, makombe akitaka mwambieni achukue makombe yake haya hapa.
Mtoto Polo.
Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi achomoki leo kaka. We Kibdensi yule na simu anajifanya mkandaji na kwenda kumkanda, ukisikia mkandaji kakandwa ndo leo. Nimekwambia achomoki leo. Tumejiandaa, tupo kamili gado. Kila idara, mechi imeisha hii kaka. Na ndio maana unaona hata press yenyewe anaigomea. Sasa wewe mtu press anaigomea. Haya, tarehe 8 alikataa anasema hajafanya mazoezi. Jana alomzuia nani? Jana nani kamzuia? Bwana haja kufanya mazoezi. Na leo analeta timu. Sasa sijui aje asije, ubingwa tunabeba. Aje asije, point tunabeba. Sisi ndo mabingwa. Sisi tukiamua jambo, tukisema hatuchezi ng'oo mpaka kitu fulani kikamilike na mpaka kitekelezeke. Kimetekelezeka kijakitekelezeka.
Umetekelezeka.
Tulisema tuna ibadi na bodi ya ligi. Wale nana kina Kasongo hajapiga nyama chini.
Mpigwa chini.
Yule Mguto hajapiga nyama chini.
Mpigwa chini.
Tarehe imebadilika hajabadilika.
Badilika.
Ah, yeye leo kaja leo umefuata nini? Hakuna. Kwa huyu ni jitu ambalo halina msimamo. Hata yeye mwenyewe leo asingekuja, lakini kwa sababu halina msimamo acha tuje tulidunde. Nimekwambia napiga paka mpaka alomfuga. Yaani leo watanieleza ni kwa nini mbwa mkali, kwa nini hana mapembe. Sio simba huyo anakwambia eti simba hanyatiwi. Sio simba huyu. Huyu simba na timu hata nakutila mnazi tu. Saa 11 mpaka saa 1 ni mauaji halaiki.
Nikushukuru sana.
Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.